Yalikuwa yanatangaza zamani, siku hizi hayatangazi. Kuna mshindi ameshinda au siku mnasikia yanaiba tu. Amen. Cheza kamari wala kuvuta sigara. Mshiriki wa kanisa hili hapaswi kugusa kitu kama hicho. Mungu hutoa ukombozi mkamilifu wakati sisi, yeye atafanya hivyo ikiwa tunajitolea kwake kabisa sisi wenyewe, ikiwa tutajiweka kabisa mkononi mwake. Ha? Kama ukienda ibada za watu wengine unakuta mhubiri anahubiri hapa, alafu wengine wanaombana ugoro huko nyuma. Wanaombana nini? Wanaombana huko nyuma. Tulishaziona hizo ibada. Bado niko kijana mdogo, tumeenda kwenye kanisa moja linaloitwa Tanganyika Sabato. Wao wanakula kila kitu, wanaoa zaidi ya mke mmoja, ni watu wa mitala, alafu wanaoa namba shufa. So usikomee mmoja, au watatu. Unaoa namba shufa. Unaijua namba shufa ni nini? Namba shufa ni 2, 4, 6, 8, 10, 10, 12, 14 ambazo zinagawika kwa namba 2. Na mimi ni mwana mahesabu ndugu. Jambo kama hili. Kwa hiyo ukioa watatu, wawili watakuwa marafiki, mmoja atakosa rafiki. Wana maana hiyo. Lakini unakuta kwenye ibada zao wanaombana sigara, wanaombana ugoro. Na wakati mhubiri anahubiri huko, hata hawezi kumheshimu malaika wa Bwana. Na watu wengi wanaweza kuwa kanisani hapa, lakini huko wanacheza na watoto, anarusha anampa na kauji kidogo. Hata ukimwambia kwamba leo ilikuwa inahubiriwa neno gani, hasikii. Anamwambia jirani, hivi ilikuwa neno gani leo? Kanisa ni mahali pa utulivu. Kanisa ni mahali pa hukumu. Watu wanapokuja kumwabudu yeye, wanakuja hapa kuhukumia makosa yao, waonyeshe kwamba wana ukombozi mkamilifu. Bwana basi wale wana wa Israeli wasingefanya dhihaka yoyote, maana mauti yalikuwa nchini. Malaika wa mauti alikuwa anapita. Unaposema Pasaka ni Bwana atapita, ilikuwa ni mauti katika nchi ya Misri. Wanacheza kamari, wanaleta nguo labda inauzwa saa kama simu hii, wanachangisha hii simu inachezwa karata.